Yes, tarehe 26 mwezi wa tatu katika mwaka 2022, Jumamosi fulani tulivu kwelikweli katika mwezi huu wa tatu. Bwana, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwelikweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, nazungumzia hapa mtu mzima Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, hawa ni wakati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwelikweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile ni moja kati ya wasanii ambao wanayowakilisha nchi ya Tanzania katika level za kimziki katika mataifa makubwa makubwa katika level zile za international. Bwana, mziki sasa hivi umekuwa ni ajira kubwa kwelikweli katika vijana wa hapa Tanzania, na pia vile vile umekuwa ni mziki ambao watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mziki ni kitu ambacho kinaweza kikasogeza mahali moja kwenda mahali pengine kimaendeleo. Hivyo basi vijana wengi sasa hivi wameingia katika game hili la mziki, na pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba wameingia katika game hizi la mziki wa Bongo Flava, taarabu, singeli, nyimbo za asili na nyimbo tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika game hili la Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba mziki sasa hivi umekuwa ni ajira kubwa kwelikweli, na watu wengi na vijana wengi wamekuwa wakijipatia ajira kupitia mziki, na tuna wazi kabisa kwamba wamekuwa wakifanya maendeleo makubwa makubwa kupitia mziki wa hapa Tanzania. Sasa ukiangalia katika wanamuziki hao wakubwa watatu, yanazungumzia Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy Harmonize, wanaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava ni ajira tosha kabisa kwa vijana wa hapa Tanzania ambao hawana ajira, na pia vile vile ni mziki ambao umekuwa ukiwaburudisha watu wengi, ukiwafurahisha watu wengi, ukiwaelimisha watu wengi katika nyanja hiyo ya Bongo Flava. Sasa ukiangalia katika upande mzima wa Alikiba, Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli, yani hawa ndio wamekuja kuthibitisha kabisa kabisa kwamba mziki umekuwa ni ajira kwa nchi yetu hii ya Tanzania kwa vijana wengi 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 sana. Ukiangalia katika upande mzima wa Alikiba utagundua wazi kabisa kwamba anaonyesha mafanikio yake katika jamii hii ya Tanzania, ukizingatia kwamba ana nyumba kali kabisa katika mitaa ya Tabata ambayo amejenga kupitia mziki wake huu wa Bongo Flava, na pia vile vile magari mengi kifahari ambayo amenunua kupitia mziki wake huu wa Bongo Flava. Ukiachilia mbali Alikiba, tukija kwa katika upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, utagundua wazi kabisa kwamba ananunua magari mengi ya kifahari kupitia mziki wake huu wa Bongo Flava, na pia vile vile anawekeza hela nyingi katika vitu tofauti tofauti kupitia mziki wake huu wa Bongo Flava. Na pia vile vile ukiachilia mbali Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, utagundua kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na mzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, anazidi kuthibitisha wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava umemuinua kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, ukizingatia kwamba maendeleo yake yamekuwa ni makubwa kabisa katika maisha yake halisi ya hapa Tanzania. Bwana, kwa upande mzima wa Konde Boy utagundua wazi kabisa kwamba ameanzisha record label kubwa kweli kweli ya Konde Music Worldwide ambayo inapatikana mitaa hili ya Mbezi Beach, na pia tuna wazi kabisa kwamba amekuwa na wadhamini wengi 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 sana ambao wamekuwa wakimpa madili kila siku na kila kukicha, ambao madili yao yamekuwa yakienda moja kwa moja katika game lake la muziki wa Bongo Flava, na pia vile vile kupata mane nyingi ama kupata hela nyingi kupitia muziki wake huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiachilia mbali mafanikio ambayo wanamuziki wa hapa Tanzania wamekuwa wakionyesha katika jamii hii ya Tanzania, tuna uwazi kabisa kwamba wamekuwa hata hivyo wamekuwa wakiwakilisha nchi yetu Tanzania katika level za kimataifa ama kupeperusha bendera kutoka nchi yetu Tanzania na kupeleka mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Namaanisha kwamba katika upande wa sanaa, katika upande mzima wa Bongo Flava, basi nchi yetu Tanzania imekuwa ikijulikana kikubwa sana katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Yaani kuzungumzia katika nchi za Afrika Mashariki, utagundua wazi kabisa kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imekuwa namba moja katika upande mzima wa sanaa, katika upande mzima wa muziki. Yaani wanamuziki wa Bongo Flava ama wanamuziki katika nchi hii ya Tanzania wamekuwa ni maarufu kweli katika upande mzima wa Afrika Mashariki yote, yani katika upande mzima wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania. Basi Tanzania pekee ama wanamuziki pekee wa Tanzania wamekuwa wakipeperusha bendera vizuri kwelikweli katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana, jambo ni kwamba bwana, kuna kitu ambacho mtu mzima Konde Boy siku ya leo ameweza kukifanya kuonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili amelifanya kuonesha wazi kabisa kwamba I give it back to the community, akirudisha wazi kabisa kwamba upendo katika familia yake ama katika jamii yake hii ya Kitanzania. Siku hii ya leo katika peji nzima ya Instagram ya mtandao mama wa mtu mzima Konde Boy amepost picha nyingi nyingi, ambapo amepost picha nyingi nyingi ambazo zinaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba Yeye kama yeye yuko mbioni kujenga kitu kikubwa ambacho kitawashangaza watu wengi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, kama unaona picha hiyo ya kulia utagundua wazi kabisa kwamba ni ujenzi ambao umekuwa ukiendelea katika jiji hili la Dar es Salaam katika maeneo ya Salasala. Bwana, sasa ukiangalia katika ujenzi huo utagundua wazi kabisa kwamba watu wanagesi kwamba ni vitu vitatu ambavyo mtu mzima anavijenga katika ujenzi huo wa hapo Salasala katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, kuna watu wengine wanasema kwamba mtu mzima Konde Boy anajenga shule. Nazungumzia shule hii ya sekondari ambayo itakuwa chini yake ya mtu mzima Konde Boy, itakuwa chini ya usimamizi wake mwenyewe ambaye ni Harmonize na uongozi wake mzima wa timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ujenzi huu umekuwa akijenga msikiti, ukizingatia kwamba mtu mzima Nasibu Abduli amejenga msikiti katika maeneo ya Mbagala, hivyo basi labda mtu mzima Harmonize na yeye anajenga msikiti, ukizingatia kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz alijenga msikiti kwa wakazi wa Mbagala, hivyo basi labda Harmonize amejenga msikiti kwa wakazi wa Salasala. Kuna watu wanasema hivyo, lakini kuna jambo la tatu ambalo watu wamekuwa wakihisi kwa nini ujenzi huo umekuwa ukitokea katika maeneo hayo ya Salasala, na kusema kwamba Harmonize anajenga nyumba yake mwenyewe ya kuishi katika maeneo hayo ya Salasala. Labda nikuelezee vizuri kuhusu nyumba ya Harmonize. Nyumba ya Harmonize, Harmonize anakaa mitaa ile Salasala, na tunafahamu kwamba Harmonize anakaa maeneo yale ya Salasala, lakini amekuwa kwenye nyumba ya kupanga, na aliweka wazi katika nyimbo yake hii ya Mwaka Wangu akasema kwamba labda mwaka huu nimechoka kupanga, nitatafuta nijichange nijenge nyumba yangu. Labda mwaka huu ndio anajenga nyumba yake hiyo katika maeneo ya Salasala, na amekuwa akipenda kweli makazi ya Salasala kwa sababu makazi ambayo ya Salasala ni makazi ambayo ametulia kweli kweli, na upepo umekuwa mwanana kwa upande mzima wa Salasala. Sasa ndio maana mtu mzima Harmonize anasema kwamba labda atajenga nyumba kama watu wanavyohisi katika maeneo hayo ya Salasala, labda atajenga msikiti na pia labda atajenga shule. Yaani vitu hivi vikubwa vitatu vimekuwa vikiwa katika vichwa vya Tanzania na vimekuwa vikiwa katika vichwa vya wakazi wa Salasala kama katika maeneo hayo ya Salasala ambao ujenzi huo umekuwa ukiendelea katika maeneo hayo ya Salasala. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Tusubiri tuone ni nini ambacho mtu mzima Harmonize anakijenga katika vitu hivyo vikubwa vitatu kati ya shule, msikiti na nyumba yake mwenyewe ya kuishi katika maeneo hayo ya Salasala. Bwana, mimi kwa upande wangu nahisi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anajenga nyumba yake ya kuishi, kwa sababu katika upande mzima wa nyimbo yake ile ya Mwaka Wangu alishasema wazi kabisa kwamba mwaka huu atahakikisha atajenga nyumba yake, kwa sababu nyumba za kupanga amechoka vurugu na amechoka kulipa kodi. Labda nyumba katika mwaka huu atajenga nyumba yake katika maeneo hayo ya Salasala. Dondosha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako, nadhani Harmonize anatoa ujenzi gani ama anajenga ujenzi gani katika vituo hivyo vikubwa vitatu kati ya shule, nyumba yake ya kuishi na msikiti. Na nikukumbushe tu kwamba vitu hivyo vikubwa vitatu vitu vipo ambavyo ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijadili katika mitandao ya kijamii. Bwana, dondosha comment yako kwenye swala hili, na pia vile vile make sure subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.